Kadhalika kaulullahi tabaraka wa taala, wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu. Watu wengi wanavuta sigara. Watu wengi wanavuta sigara. Katika kitu ambacho kinatumika sana ni sigara. Na uvutaji wa sigara mara nyingi huwa unaanza kijana akiwa bado hajakuwa mutamayiz, yani mumayiz, hajajitambua, labda baba yake anamtuma kuwasha sigara mara moja moja. Hata kama anaweza kumwambia usivute. Sasa mvutaji wa sigara, sigara haiwezi kuwaka bila kuipiga pafu moja, ndio inakuja. Maana tofauti na hivyo, kama yuko nyuma ya nyumba itakuja shazima. Kwa hiyo zile nicotine zikimzoea yule mtoto, sawa, anakuwa na yeye baadaye anavuta babake hamwambii. Kwa anakuwa ni mwashaji na mvutaji mpaka mwisho wa siku, naye anakuwa mvutaji. Akizaa mtoto pia anamwambia naye kaniwashie. Kwa anakuwa ni kizazi hicho. Lakini sigara inakuwa ina madhara kwa sababu ule ni moshi, na moshi ukienda sehemu ya jaufu, ukienda ndani ya kifua, lazima utengeneze kitu kinachoitwa ukungu. Ukungu. Yaani sawa tu uvute moshi kisha ule ule moshi wa sigara uupulize ndani ya chupa au kikombe, afu ufunge kile kikombe. Utaona ndani yake unazunguka mle, ukifungua utakuta kuna kitu cheusi kama vile masizi. Kama vile masizi. Tena ikiwa kama kwa siku unavuta pakiti nzima, inakuwa sio masizi tena, inakuwa ni ukungu kama ukoko. Kwa wavuta sigara wanajizuru nafsi zao kwa kujalia ima mapafu au mioyo au maini au kadha kuzungukiwa na vitu ambavyo si salama. Na ndio maana wizara za afya zikawalazimisha pamoja na kuhalalisha uuzaji, lakini zikawalazimisha lazima waandike pale kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hakuna pakiti ya sigara itakuwa imeandikwa hivyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa muuzaji ambaye anayetaka wewe ununue kaamua kukutahadharisha katika hilo, la shaka kwamba jambo hilo ni haramu. Sababu kitu chochote kilichokuwa na uharamu kinaingia katika hii, wala tulqu biaidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu.